Ile mkutano mimi naendaga, unajua mimi am the weapon formed and fashioned against William Ruto Githinji. Nyinyi mnajua hivyo. So nikienda tu mahali naambia watu harambee, harambee, aende asiende. Sasa hiyo ndio mimi, unajua kwa kanisa yetu mimi ndio naibu ya askofu ya Rigathi Gachagua. So yeye ni askofu, mimi naibu yake. Na kwa hivyo mimi lazima nitengeneze njia yake na ikuwe maneno sawa sawa. Lakini I want to thank you so much kwa sababu mmetusupport sana, kwa sababu mmesimama na sisi. On my own behalf and on behalf of all the people who are here, especially the persecuted. Unajua iko siku tuliitwa hapo kwa DCI. Mimi na Karungo Thang'wa watangia asubuhi mpaka jioni. Mawakili walikuja hapo wakaongea Kiingereza mpaka DCI akaachilia sisi. So tunashukuru nyinyi na muendelee namna hiyo hivyo, na muendelee hivyo. Jambo la pili, kama vile viongozi wengine wamesema, we would want to encourage all of you, please come and join us in parliament so that you can be able to push the agenda of our community, of our people, tupeleke mbele. Mimi nikiitwa hapa na chairman aliniambia hapa leo tumekuja maneno ya kufurahia. Tena akaniambia hapa tutakuja Mugithi. Sasa mimi nangoja maneno ishe tuingie kwa Mugithi. Na hata mnajua mimi ni mtu ya Mugithi na mnajua mimi naimba Mugithi sana. Arume ni nyamu ni kwaria ciaragia gatũenio mũthĩ na nĩ ahenetio ũngĩ andangĩigua thoni ena mũtumia atigĩte nyũmba na rĩrĩa mwĩnake akwĩra ndarĩ ũngĩ atĩ ũrĩ wa mũmwe atĩ Kasongo nĩ nyamu no kwaria aragia aende asiende. Mnajua hiyo wimbo? So mambo yake tunaendelea tukitengeneza, tukifika kanisa tunaweka wimbo yake. Arĩa maregire ũhoro wa ma makiuga nĩ ahũthũ rũgendo-inĩ kũrĩa metereirwo no mwaki-inĩ. Hapo sasa ndio akina Kasongo wanaenda hapo. So sisi tunataka kufikisha hapo. Asanteni sana. We are here to enjoy with you na tumefurahia sana kuungana na nyinyi na tutaendelea kuungana na nyinyi na tuna.
Wale wanijui naitwa Gitonga Mukunji. Kasongo akiniona anaona mimi ni terrorist. Na it was not something that I would have expected because mimi ni mtu wa maneno kidogo kidogo. Lakini I want to take this opportunity to specially thank you kwa sababu ya kusimama na mimi, wakili Senior Counsel Kalonzo Musyoka, wakili Ndegwa Njiru, mawakili wote over 16 to 20 wakilis walikuja kunishikilia pale katika Kahawa Law Court. Tafadhali mimi nataka kusema asanti na niseme hivi because we have been blamed so many times kwa sababu ya ile maneno inafanyika bunge. I want to propose that we need to create special case. ALSK inafaa kuwa inaleta mtu bunge for free ili iweze kukua iko represented pale na inaweza kuangalia hizo masheria vizuri. Na ya mwisho nataka kusema, because I have had my good friend say that we need registration of voters of young people. Na mimi pale bunge mimi ndio chairman wa vijana. Nimesikia president akidanganya roho safi akisema ati ID ni free. Anasema ID anapeana free na mtu akilipishwa aende amuulize. Wewe umesign umeweka katika Kenya Gazette sheria ya kusema vijana walipe 1000 Kenya shillings, lakini haujaonyesha any executive order yenye imesema umetoa hiyo sheria. Stop misleading our young people. Kama uko na kitu ya kusema, useme vile sheria inafaa isemwe. Asante sana. Embu ndio center ya Gema community. Sisi ndio tulisema Kasongo akwende tukiwa wa kwanza, na hapo tukiwa na JB Muturi na wengine tumeshikilia ngangari kuhakikisha hakuna mtu atasumbua hii unity yetu. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much.
Thank you so much, Mheshimiwa. Na mbunge wa mwisho ningetaka kuita ni Bwana John Methu. Na sababu nije John Methu ni kwa sababu makasi huko Nyandarua hakuna makasi ya kunyoa, na alisema atanyoa Kasongo akifanya nini? Akienda. My last word here. Tumekaa na some of you na tumeangalia sheria ya elections.
Na tumegundua ya kwamba there is nowhere in the law which says we must go to Bomas for the presidential election to be announced. Tumekubaliana two things. Number one, under KI case, tutarudi tena kotini to get a declaration. Number two, I am going to file an amendment bill in Parliament to guide the fact that we want elections, presidential election, to be announced in every constituency 220. We shall tally for ourselves. Ili mambo ya ile mambo ya kule ati Bomas mnaenda mnaambiwa ati mchange na mchange hii ya ikwishe. Kwa hivyo I want to request you, my good colleagues, come 2027, we want you to offer yourself to be the presidential candidate in the constituencies, in the wards, to ensure hiyo mambo ya rigi wanapanga imeisha kabisa. Thank you so much, Bwana Methu salimia, alafu ukimaliza patiana funguo kwa Bwana MC. Thank you so much. God bless you, and once again, karibu Gatanga the land.
Fighting for Gen Zs without any facilitation. Second thing, let us build an LSK that caters for young lawyers. You know, I was a young lawyer prior to being elected. And I remember telling someone, nilikuwa na pair kiatu moja. Young lawyers suffer, by the way. Hiyo kiatu ilikuwa imeisha heel. You know when you're going to the courtrooms and you're in heels and you're late. So you can imagine the noise it used to make. Sometimes Milimani, there's a soldier who used to tell me, "Hey madam, hiyo kiatu yako haki inapiga kelele sana." What I mean is, I know there's money for public interest litigation. I know that because when I was doing the pro bono legal work, there's an organization that indicated to me they had funded LSK to a tune of Kenya shillings 20 million. Do not allow young lawyers to suffer. Hizo matters are PIL, paying young lawyers. LSK. Lawyers, when you're voting, demand accountability. Si ndio? Haiwezi kuwa young lawyers are struggling. Hakuna briefs, eh? Senior akikupea brief anakwambia unajua na kujenga. I'm mentoring you. Young lawyers have bills to pay bana. So as young lawyers, mshikilie hapo, demand accountability, demand an LSK that will serve young lawyers. Asanteni sana. God bless you.
Asante sana mheshimiwa. Wacha sasa nipatie nafasi of our latest kid in Gema, ambaye ni watu wetu wale wadhoni wetu wa upande wa Eastern, na niite Mheshimiwa Mule akuja wasalimie. Karibu Bwana Mule.
God is good. Hebu nifanye hivyo. Hi cousins. Hi cousins. Thank you very much, Wakili. My name is Honorable Stephen Mule, MP Matungulu, Machakos County. I'm serving my fourth term in my third term. So I want first to say all protocols observed, Honorable Kalonzo, Honorable Rigathi, thank you for honoring this invitation. My fellow citizens, Kenyans, and especially lawyers, our country is at a crossroad to demand for democracy. And we rely on you as lawyers to make sure that democracy in our country prevails. So I want to urge you, as an association, as lawyers, you need to stand up for any injustice to any Kenyan which is being perpetrated by Kasongo regime. And we must be very firm. And I want to say this, my fellow citizens. Going forward, we must call out every undoing, unconstitutional mistreatment of our young people in this nation. I want to urge you as I conclude, the voting registration is going on. Take up you as a lawyer a mantle to make sure that the young generation start registering. We still have quite a number of young people in our country, in our society, in our villages who have not registered as voters for 2027. To send Kasongo home, it cannot be just done by a word of mouth. We must have the numbers and very serious determining numbers to make sure that he cannot even dream to rig the election of 2027. The last thing, members of the Law Society. The Constitution is being mutilated day by day, in, out, by Kasongo regime because of the tyranny of numbers he has in the house. Come 2027, put up your spirited effort to become a member of parliament, to come and defend the constitution of the day. Members, we have serious laws which have been passed without proper participation in this country. We have the cybercrime law. We have a law of capital gain. And I know you deal with a lot with clients who sell land and buy land. Kasongo regime increased the capital gain in the country from 5% to 15% so that they can continue oppressing Kenyans. Can we stand and say one term to oppression of Kasongo, one term to students suffering in universities, one term to lawyers being intimidated in court, one term to teachers who are denied their right in schools, one term to Kenyans who want justice. God bless you. God bless Kenya. God bless Law Society of Kenya.
Asante.